John Wanyama, tunazungumzia hatua viongozi wa makanisa kukongamana mjini Eldoret kuzungumza masuala ya amani. Kitu gani kimepelekea hilo? Je, kuna tumbo joto la kisiasa limekithiri kuwatia wasiwasi viongozi wa makanisa ama kitu gani kimepelekea kongamano hilo kufanyika?
Nimrod, tuko hapa pia kuweza kubaini swala hili, kwani tumearifiwa kwamba zaidi ya viongozi wa makanisa mbalimbali, madhehebu zaidi ya 500 wako hapa katika eneo hili kujadili masuala ya amani katika eneo hili, kwani wanasema hawataki kungoja kuona yale ambayo yaliweza kufanyika katika eneo hili mnamo mwaka 2007, 2008, kwani wanasema swala hilo liliweza kufanyika hapa, watu wakaweza kupigana na kuuawa. Kwa hivyo wako hapa wameanza mazungumzo kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya wanaishi na kukaa kwa amani, liwe iwe ni siasa ama iwe ni nini, lakini wako hapa tuweze kuzungumza nao wenyewe, tuweze kujua tu. Kuna askofu hapa, pengine askofu, asante sana kwa kujiunga nasi katika runinga ya Sema na Citizen. Ni nini kimepelekea nyinyi kuanza kuzungumza maswala ya amani katika kaunti ya Uasin Gishu? Je, kuna tumbo joto la kisiasa ama ni nini kimepelekea nyinyi kuanza mazungumzo haya?
Tumekutana hapa kufuatilia mkutano kuu iliyofanywa Nairobi. Baada ya uchaguzi ya 2017 tuliona Kenya ili karibu ipasuke. Tukasema kama makanisa mbalimbali, ukiangalia hapa conveners ni wengi ya National Dialogue. Tukasema hiyo National Dialogue haiwezi kupaki Nairobi, lazima ikuje hapa ili tuweze kufikiria in the perspective of our county. Tutafanya nini hapa kuhakikisha amani inatumishwa. Sasa tumekutana hapa ili tuchangie vile sisi tutachukua nafasi yetu katika kaunti, na kuna mambo mengi tunazungumzia. Kwa nini kila tukifanya uchaguzi tunapikana? Sasa tunafikiria mambo mingi ambayo inaweza ingia kikatiba, kuangaliwa kwamba ili watu wasipikane, wakishindwa tufanye nini? Kwa hivyo mambo haya ni mengi, lakini tunasema kama viongozi wa dini tuna uwezo ya kukabiliana na haya mambo.
Na pengine tumeweza kuwaona nyinyi kama viongozi ndio mko hapa. 80% ya Wakenya ni Wakristo, wanaopigana ni Wakristo. Hatujaweza kuona vijana ambao pengine mmewahusisha katika kongamano hili. Ama mnafanya nini, mtawafikia aje vijana ambao wao ndio hupigana?
Mazungumzo yetu pia iko na mbinu ya kuhusisha vijana, hasa wenye wamefungiwa nje hata hawana ajira, ambao pia furuku ikianza wanatumiwa kama chombo cha kusababisha maafa. Kwa hivyo tumesema kama viongozi wa dini tuwezi tembea bila vijana, lazima tujumuike pamoja na hata tufikie institutions ya higher education kama university wenye kila siku wanafunga barabara. Sasa tunasema tutafunga barabara mpaka lini? Lazima tuongee. Kitu ya maana hapa ni dialogue. We need to dialogue with our children, na lazima ianze hata kwa village. Yeah.
Nimrod, kuna askofu pia hapa, pengine askofu, kwa nini tuzungumzie amani sasa? Miaka 3 iko mbali sana uchaguzi kuanza kuzungumziwa saa hii mambo na amani.
Asante sana. Kwa majina ni Askofu Paul Korir wa kanisa la Kianglikana. Mimi nahudumu sehemu ya kaunti ya Nandi, lakini niliona ni vyema nikuje niweze kusikia Uasin Gishu wataweza kufanya ama wanazungumza na kujadiliana mambo yapi, ili pia tuweze kupeleka kule Nandi. Na kabla ya hapo pia mimi ni mwenyekiti wa NCCK North Rift, na tumeona ya kwamba tukingojea tu mpaka siku ya election 2022 ndio tuanze, tutakuwa tumechelewa. Hii kongamano ni ya njoni tusemezane, na tumesema kila moja, ukitembea kwa matatu, ukipanda tu gari namna hii, unasikia watu wanazungumza, ukisikia vyombo vya habari watu wanasemezana, lakini hakuna structured dialogue forum ambayo inaweza kuleta watu wakongamane, wasemezane, waseme sisi tukiwa kijiji hiki. In fact hii tunataka iende kabisa mpaka mashinani. Kwanza itangulie watu wazungumze kwa familia. Ukiangalia matokeo yanayotukia ni kwa sababu watu wamekosa kusemezana. So tunasema ya kwamba tunataka Tuweke mikakati ya watu kusemezana kwa familia, iende kwa kijiji, iende kwa sublocation, iende kwa location, iende kwa ward, iende kwa county. Ndio sababu Uasin Gishu wamesema tunataka kuzungumzia sio tu mambo ya election, tunataka pia kusema mambo ya uchumi inachangia namna gani watu mahasama kwa maisha ya watu. So tumekuja hapa siku ya leo kwa mlima huu ili tuweze kujiuliza ni nini inafanya Wakenya watengane badala ya kusemezana.
Asante sana Askofu, asante sana Askofu Nimrod. Unajua kwamba ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Waislamu wanaudhamini sana, na pia kuna kiongozi wa dini ya Kiislamu hapa. Pengine mbona tuzungumzie amani, Sheikh?
Kwa majina kwanza, mimi naitwa Yasin Hassan, mimi ni mkazi wa mji wa Eldoret. Ningesema hii mjadala ni muhimu sana kwa sababu saizi tunavyoongea ni kwamba kuna vikundi viwili ambayo imetokea ambayo tunaona itagawanya nchi hii. Kuna hii kikundi ambayo inajiita Tangatanga na vile vile kuna hii inajiita Kieleweke. Kwa hivyo sisi kama viongozi tunaona ni bora sana tuchukue huu jukumu kujaribu kupatanisha Wakenya pamoja, wakuje pamoja, kwa sababu siasa ni muda tu mfupi, lakini maisha ya wananchi lazima iendelee. Siasa ikiacha mchafuko ifanyika katika nchi hii, tutakuwa na hasara kubwa sana. Watoto kiwango ya ajira itazidi kupotea, vijana watakosa kazi, vile vile investors watatoroka katika nchi yetu. Kwa hivyo sisi kama viongozi tumesema ni bora sana tukuje tulete watu wote pamoja, hivi vikundi wote vile tulete pamoja, wanasiasa wote wakae pamoja, tuweze kusikizana kama Wakenya. Asante.
Pengine wito wako wa mwisho kabisa kwa sekunde moja. Matamshi wanasiasa wanazungumza, pengine mko na wasiwasi kama viongozi huenda yakagawanya nchi.
Hisia yetu ni kwamba kulingana na mazungumzo ambayo iko kwa wakati huu, tunaona kuwa kutakuwa na mgawanyiko. Ndio tumechukua hii jukumu ili tuweze kuwapatanisha wote, tupanishe vikundi wote waweze kukaa chini wajadiliane na tukue na amani katika nchi yetu. Asante.
Asante sana. Naam, Nimrod, vile umeweza kusikia viongozi wa madhehebu mbalimbali wakiwemo pia Waislamu wote wako hapa. Umeweza kuona mzee mmoja pia Akorino, wote wako hapa kwani kuweza kuzungumzia swala hili ambalo wanasema ni swala nyeti, swala muhimu kwa nchi, taifa nzima na pia kwa maisha ya Wakenya wote, kwani lazima liwe liwalo, amani iwepo.